Walijimilikisha eneo, wakabadilisha mto kana kwamba ni wakwao, wakati ni rasilimali ya nchi. Mto ni rasilimali ya nchi, lakini wapo watu waliugeuza kama wakwao, wakaanza kutoza kodi zisizo halali. Niwashukuru sana, tulisimama kidete, ndio maana leo tuko hapa. Mjipigie makofi. Mlifanya kazi nzuri kuondokana na dhuluma na yote yaliyotokea. CCM oye! Na siku ile niliwaambia, ukisoma nyaraka za Chama cha Mapinduzi, katiba yake, ilani yake, miongozo yake, kanuni zake, hakuna pahala popote Chama cha Mapinduzi kinatakiwa kuonea watu. Kwa akitokea mtu hata kama amevaa shati la kijani akiwa anaonea wananchi, huyo ni shetani kama walivyo shetani wengine, wala hajatumwa na chama hiki. Akitokea mtu akasema CCM ni wabaya sana, sio CCM. Nimewaambia miongozo, katiba, kanuni za Chama cha Mapinduzi, hakuna sehemu zinataka watu waonewe, ila tu kuna watu wanatumia vibaya sare zetu za chama, tunawapa nafasi, wanaenda kuonea watu. Mimi nilishasema kama mwenyekiti wa vijana, sitakubali kijana yoyote anyanyasike ndani ya wilaya yetu. Msikubali wanaokifitinisha chama na wananchi. Chama cha Mapinduzi ni kizuri sana, tukipigie makofi. Msikubali wanaokifitinisha Chama cha Mapinduzi na wananchi. Msikubali wanaomfitinisha Rais Samia Suluhu Hassan na wananchi. Samia Suluhu Hassan ni mama mwenye upendo. Wanawake oye! Wanawake oye!
Hii imeenda.
Hii imeenda ndio. Na imeenda kweli.
Asante. Kwa majina naitwa Festo Mbilike, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya Vijijini. Tulichokuja kukifanya hapa nafikiri tulikianzisha awali. Tulipokea malalamiko kadhaa kuhusu wanaojishughulisha na madini ujenzi kwa maana ya mchanga kwenye mto Mbalizi. Tulichokifanya, tulipokea changamoto zao tukazifanyia kazi, lakini leo tulikuja mahususi kwa ajili ya kuwaboreshea maslahi yao na kuwatia moyo kwa shughuli zao. Kwa tulichokifanya, tumesema tunawakabidhi 250,000 kwa ajili ya kujitafutia leseni yao ili wawe huru, ambayo kimsingi itawasaidia ushuru upungue kutoka 4,000 kuja shilingi 3,000, ushuru wa madini ujenzi kwa maana ya mchanga. Lakini hawa walikuwa wanapitia mambo mengi, nadhani siwezi nikasimulia kwa sababu muda ni mchache, ila kikubwa tu ni waombe waendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, kiko jirani nao, kiko karibu nao, na hususan sisi idara ya vijana tunapambana kwa namna ambayo tunataka kuona kazi zao wanazofanya kimsingi waweze kujinufaisha nazo bila kuvunja sheria na kufuata taratibu za nchi. Lakini zaidi tumewasisitiza kwa kuwa chama kipo karibu nao, basi na sisi tunawaomba, na wameonesha mwitikio, tunawaomba watuchague Chama cha Mapinduzi kwa kuwa tunashughulika na wao kwenye serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Lakini tumewaasa wamuunge mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anazozifanya. Kwa kifupi, leo tulikuwa tunawakabidhi hiyo hela ya leseni ambayo itawaweka huru kama nilivyozungumza, lakini pia tumekuwa nao bega kwa bega kuhakikisha wanafanya kazi katika mazingira ambayo sio ya uonevu. Baada ya kusema hayo, mimi nishukuru sana.
Mimi kwa jina naitwa Michael Ngalia, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nsalala. Kimsingi leo kulikuwa na mkutano wa jumuiya ya vijana kata ya Nsalala, kwa maana ya vijana wameandaa mkutano wao, lakini mgeni rasmi hapa wakamwalika mwenyekiti wetu wa vijana wa wilaya. Sasa kwa historia fupi kidogo kwamba changamoto kubwa ambayo ilipelekea mpaka leo kurudi hapa Mimi kama mwenyekiti wa kata tumewahi kushiriki mara nyingi sana kuwatembelea hawa ndugu zetu wa mtoni huko ambao wao wanaopoa mchanga kwenye huu mto Mbalizi. Na baada ya kuja tuligundua changamoto mbalimbali ambazo watu walikuwa wanapitia. Cha kwanza walikuwa wanatozwa vibali sio sahihi vya shilingi 30,000 30,000. Tulilisimamia hilo na likafutwa. Mkuu wa wilaya alikuja hapa, tunamshukuru sana kwa sababu alikuja alisimamia ipasavyo na mpaka wakafuta ile. Unaona, lakini pia kulikuwa kuna manyanyaso mbalimbali ya kunyang'anywa vitendea kazi vyao, hizi spedi za kuopolea mchanga, vindoo vyao, nyundo za kugongea mawe. Naye ikawa tumesimamia hilo, serikali ikasikia, ikaja hapa na ikasimamia ikafuta. Sasa kubwa leo lililotuleta hapa ni vijana sasa, baada ya kutatuliwa changamoto ya kwanza, ikawa changamoto ya pili kuhusiana na leseni sasa ya uopoaji ya huu mchanga ambayo inagharimu shilingi 250,000. Kwa hiyo mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa wilaya leo amewaletea fedha kwa ajili ya kuwakata hicho kibali ili waweze kuopoa mchanga, yani waendelee shughuli zao bila kupata manyanyaso yoyote. Lakini kikubwa zaidi, sisi kama Chama cha Mapinduzi kwanza Chama cha Mapinduzi hakitarajii kuona wananchi wake wananyanyasika. Na kama unavyojua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na yeye yuko mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaishi kwa amani katika nchi yao. Na ndio maana unakuta sisi kama chama tumejiapiza kwamba tuko tayari, hatupo tayari kushuhudia mtu yoyote hata kama atakuwa amevaa shati la kijani anatumia labda shati la kijani kunyanyasa wananchi katika shughuli zao. Hatupo tayari. Tutasimama kidete kuhakikisha kwamba hao watu wanasaidiwa. Lakini pia mtu mwingine yoyote yule kutoka chama chochote cha siasa kingine chochote ambacho kama yupo ananyanyasa wananchi, sisi hatupo tayari. Tupo tayari kusimamia kuhakikisha kwamba mpaka hao wananchi wanaishi kwa amani na wanafanya shughuli zao za kiuchumi ili mambo yao yaweze kwenda vizuri.
Lakini kwa mujibu wa sheria na taratibu za uopoaji wa mchanga imeonyesha kabisa kwamba tunatakiwa tuwe na leseni, sio kile kibali ambacho tulikuwa tunapewa, sababu kile kibali kilikuwa ni batili. Kwa mujibu wa sheria hatutaki kupewa vibali, tunatakiwa kupewa leseni. Kwa sasa mwenyekiti wa umoja wa vijana ametusaidia kutupa kiwango cha kutukatia leseni. Kwa sasa hivi tunatakiwa tutengeneze vikundi kisha tupate leseni yetu.